Kata ya Goribe iliyopo wilayani Rorya mkoani Mara imefanya mkutano mkuu wa CCM kwa lengo la kuweka mikakati ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Akisoma risala mbele ya mgeni rasmi, katibu wa CCM kata ya Goribe anaeleza mikakati pamoja na changamoto mbalimbali zinazowakabili.
Cha Mapinduzi kata ya Goribe imeandaa mikakati kabambe. Baadhi ya mikakati hiyo ni pamoja na kuendelea kujenga mahusiano mema baina ya chama na serikali, kusimamia utekelezaji wa ilani, kufanya vikao vya mara kwa mara na kufanya ziara mbalimbali kuhamasisha uhai wa chama na jumuiya zake. Ndugu mgeni rasmi, kwa namna ya pekee kabisa Chama cha Mapinduzi kata ya Goribe inapenda kutoa kwako pongezi za dhati kwa kuwa karibu na Goribe wakati wote unapohitajika. Mchango wako ndani ya kata hii kwa shughuli za maendeleo ni mkubwa sana. Wanagoribe wanathamini na kukushukuru sana. Hatuwezi kusahau kutaja jitihada zako katika kuwainua wananchi kiuchumi, si Goribe tu bali Rorya kwa ujumla wake, kupitia mradi wa kilimo cha zao la alizeti. Hii imeinua uchumi wa mkulima mmoja mmoja na imekuwa chachu ya kutangaza Rorya kupitia uzalishaji wa mafuta ya alizeti. Mungu akuzidishie. Mheshimiwa, Chama cha Mapinduzi kata ya Goribe inapenda kutoa ombi maalum kwako. Kama chama tumekuwa na hitaji ya kuwa na viti kwa ajili ya vikao na mikutano mbalimbali, na kwa mtazamo wa awali tunalenga angalau kuwa na viti 40. Kama itakupendeza, Chama cha Mapinduzi kata ya Goribe inaomba utoe kauli juu ya hitaji hili muhimu. Pili, ndugu mgeni rasmi, kwa kuwa kata ya Goribe imeshapokea kwa mikono miwili mradi wa kilimo cha zao la alizeti ili kupunguza changamoto ya usafiri na uchakatwaji wa zao hili ambalo kutoka kwenye eneo la uzalishaji, Wanagoribe wanaomba endapo itakuwa vema kwako kuanzisha kiwanda kidogo ndani ya kata hii kwa ajili ya kukamua mafuta ya alizeti. Hii itazidisha hali ya wakulima kwenye kilimo cha zao husika. Na kwa kuwa tunaelekea uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na ndiyo kiini cha mkutano huu maalum, ombi maalum ikufike Mheshimiwa mgeni rasmi, Wanagoribe wanaomba ushirikiano wako wa hali na mali kufanikisha tukio hili muhimu. Ni matarajio yetu kwa ushirikiano na mshikamano, ushindi ni dhahiri.
Akijibu risala hiyo, mjumbe wa mkutano mkuu CCM Taifa, Nyihita Wilfred Nyihita anasema.
Kulikuwa na viti 40 iliandikwa kwenye risala, si ndio hivyo? Viti vya ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Sasa mimi wakati nakuja nikasema, lakini katibu alisema hivi, kuna wengine watachangia, na mimi nikachukua kidogo. Kwa sababu sijalipisha mzigo mimi mwenyewe, si ndio? Mimi namshukuru sana katibu. Namshukuru sana. Akanibebesha kidogo. Mimi sasa wakati nasafiri nikabeba viti 10. Katika 40 vikabaki vingapi? 30. Sasa wakati natembea naenda safari, mwisho wa siku hiyo safari ikasababisha nikachelewa kidogo. Akanipigia ndugu yetu mjumbe wa mkutano mkuu mwenzangu anaitwa Sango Gugu. Akasema, Nyihita, hela ndio hiyo hapo, na mimi waliniambia wana shida ya viti 40 na mimi nachangia 10. Kwa ndugu zangu, nimekuja hapa na viti vingapi? Lakini viti 20 sio kwamba vya kwangu pekee. Kuna viti vya mjumbe mwenzangu Sango Gugu ametuunga mkono kwa viti 10. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna upungufu wa viti vingapi? Ninukuu maneno ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Anasema tusipo wasikiliza wananchi wanataka nini, tusipo
Pia Nyihita anaeleza misingi ya kuzingatia kupata kiongozi bora.
Kwa tunacho kipengele kwangu, wakati tunatafuta viongozi lazima tuwe na antena za kunasa hitaji la wananchi kwa sasa ni lipi, na tupeleke kiongozi wa aina gani ambaye atakidhi takwa na hitaji la wananchi. Kama tutajiamulia tu kwa mapenzi yetu wenyewe kupeleka kiongozi ambaye si hitaji la wananchi, ambaye hata wafaa wananchi.
Tutakuwa tumewakosea sana wananchi. Viongozi wasiopenda maendeleo. Tunahitaji kuona tunapata viongozi wachapakazi, waadilifu, waajibikaji kwenye shughuli za kila siku za utekelezaji wa ilani ya chama chetu. Ndugu zangu, mkifanya hivi, mimi kama kiongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi nitafurahi sana. Maana moja ya sita kuwa kiongozi ni kwamba usaidie kuleta maendeleo.
Aidha, NYIHITA amechangia miradi mbalimbali ya maendeleo katika kata ya Goribe huku akiahidi kumsomesha mtoto mlemavu ambaye ni bubu kuanzia darasa la awali hadi atakapomaliza elimu ya msingi.
Samia oye! Mtoto asome asisome? Asome. Asome asisome? Asome.
Na wanahitaji watoto walemavu sana, wanahitaji hata sisi wanatuambia.
Ndio. 2024 viti vyote kuanzia kitongoji, kijiji, mkifaulu mimi mniite, taleta ng'ombe tu. Yaani hiyo muiandike kabisa, taleta nini? Ng'ombe. Hiyo ni ahadi yangu, mnipigie simu na mimi kwa
Wajumbe nao wanaeleza lengo hasa la mkutano huo.
Uchaguzi mwaka 2024 katika serikali za mitaa. Ndio leo hii tuliona kwamba tuwe na mjumbe wetu wa mkutano mkuu wa taifa, angalau awe atupe kama semina, kwa sababu sisi ni viongozi ndani ya kata. Tumeona ya kwamba tuwe kitu kimoja, tunaenda kwenye uchaguzi 2024. 2024. Mimi ndio hiyo ndio shughuli tuliyokuwa nayo kwa siku ya leo, na tumefurahi mjumbe wetu amefika, Alfred NYIHITA, imekuwa vizuri, mambo yetu yameenda sawa. Nashukuru maoni yaliyotoa na mawazo yake yaliyochangia kwa wajumbe, tumeshukuru sana. Mimi namtambua kabisa na naamini kazi yake.
Jina naitwa Shefatia Jeshi Samuel, ni katibu wa CCM wa Chama cha Mapinduzi kata ya Goribe. Leo hii tarehe 13 mwezi wa 12 2023, sisi kama kata tuliandaa kuwa na mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi ambaye malengo yake makubwa kabisa ilikuwa ni kwa ajili ya kufanya maandalizi na kuweka mikakati kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa ya mwaka 2024. Pamoja na hayo, kikao kimeenda vizuri na naomba nitoe shukrani zangu za pekee sana kwa mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo alivyotekeleza, alivyosimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na kikao hiki cha leo tumshukuru sana mjumbe mkutano mkuu taifa ndugu yetu NYIHITA Alfred NYIHITA kwa kukubali mwaliko wa Chama cha Mapinduzi kata ya Goribe na kuja kuwa sehemu ya kikao hichi. Tunampongeza sana, tunamshukuru sana. Na zaidi ya yote tunaomba Chama cha Mapinduzi kuwa kitu kimoja, tujenge mshikamano tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024.
Mimi ninaitwa Margaret Gerard. Mimi naitwa Margaret Ochali Miago. Mimi ni mwenyekiti wa UWT kata ya Goribe. Hapa tulikuja kwa ajili ya kufunga mwaka ili kupiga msasa kwa yule ambaye yani hajakaa vizuri. Tunaweza tukamshauri hili mambo yakae vizuri. Lakini pia yote yaliyoongelewa pia kwangu naona ni vizuri tu, kwa sababu yote ni maendeleo ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna kama mama. Sisi tunampenda Mama Samia kwa sababu kazi yote anayofanya anafanya vizuri kwa ajili ya Watanzania wote.
Kwa majina Gladys Atake Kuto, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Goribe. Binafsi nimshukuru sana ndugu yetu mgeni wetu rasmi ndugu Alfred NYIHITA kwa mwitikio mkubwa alioonyesha ndani ya kata ya Goribe, lakini pia kwa ushirikiano wake anaotuonyesha.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo mwaka 2024 kwa madarasa ya awali na nafasi chache kwa wanafunzi wa kuhamia kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Wote mnakaribishwa.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.